Haya, sawa, kuna chama kakihusisha hapo. Kawapo wanachama. Sawa, mtazamo wako pia. Karibu kwenye Wino Mzito. Nini ambacho kimejiri kwenye magazeti ndio sehemu ambayo tunajadili hapa. Najua yako mengi kweli kweli.
Sawa sawa bana. Yako mengi. Sasa tukianza na Nipashe hapa, ukurasa wa mbele kama ilivyotarajiwa umepambwa na taarifa nyingi sana. Taarifa kubwa, Buriani ya Msuya 1931 mpaka 2025, anakumbuka kwa mambo mengi yakiwemo mabadiliko ya kiuchumi ndani ya serikali. Lakini kuna taarifa ya mambo mazuri yaja, sera mpya mambo ya nje, ipo hapo ukurasa wa mbele. Makala ametangaza kutogombea ubunge Morogoro, ipo vile vile. Mpasuko mkubwa Chadema wameandika hivyo Nipashe. Kuna vikao mbalimbali vinaendelea kuwaondoa wanachama wanaomuunga mkono Mbowe. Hii ni nukuu, anasema sisi wengine tulinyamaza kimya kwa sababu tulitarajia aliyeshinda atafanya kazi ya kurejesha umoja kwa wanachama. Kingine, dunia subiri moshi mweupe papa mpya, ipo hapo.
Bana.
Siri ya gazeti la Nipashe kuibuka kidedea, ipo. Hizo ni taarifa za kutosha ukurasa wa mbele. Tukiangazia moja moja, niwapeleka katika nyingine, tumesha cheki cheki huku hivi.
Unaona umesema Makala nini?
Makala anatangaza kutogombea ubunge Morogoro.
Amos Makalla alikuwa anatajwa
Amos.
Alikuwa anatajwa.
Morogoro, Morogoro mjini. Watu walifika mbali. Morogoro mjini si ndio? Haya. Kakataa.
Watu wanatia nia tu.
Kakataa.
Mm.
Kipindi hiko unasoma upepo. Usisikilize sana wajumbe. Wajumbe sasa kuingiza mkenge wakasema na mimi nagombea, wakakukata yuko juu.
Sawa bwana. Bwana, katika kurasa wa 7 gazeti la Nipashe, mkakati kukabili mmomonyoko wa maadili waja.
Mm.
Sasa huu mkakati kwa kuwasaidia, huu mkakati ungeanza na uvaaji wa nguo.
Uvaaji wa nguo.
Unajua wakina dada wanisamee. Wakina dada kwa asilimia kubwa wanaongoza kwa kutovaa nguo za maadili.
Siku hizi hadi wanaume mjomba. Siku hizi.
Mimi nazungumzia hasa za nusu uchi. Unajua sasa hivi mwanadada anajifungia ndani alafu anatoka akiwa uchi. Kwa nini unajifungia? Kwa nini usivalie barabarani? Yaani unajifungia ndani ili utoke ukiwa nusu uchi. Unaelewa? Unafunga milango na madirisha ili uvae uchi utoke nje. Kariakoo, Mwenge, Tandika, Mbagala, unakatiza yani katikati ya watu. Alafu vichekesho nikwambie vya kina dada vinachekesha kitu kimoja. Wakienda kwenye msiba huwa wana nguo yao fulani
Mm.
Kwenye pochi.
ya kujistiri kwenye pochi. Akifika anajisitiri.
Kwa kumbe anatambua kwamba
Anatambua hapa niko uchi.
Mm.
Kwa hiyo watu waliokufa wanaogopewa sana wasije wakaona uchi.
hapana, sinaogopa watu mlioenda msiba. Anaheshimu ile tukio.
Anaheshimu. Kwa hiyo
Pale anaheshimu lile tukio la msiba.
sisi tunapishana nayo kwa barabarani.
Sasa na wewe unavyoheshimu harusi unakula suti kali. Pale umheshimu bwana harusi. Ni ile tukio la harusi limekufanya uheshimu na kulazimisha, sio bwana harusi.
Linakulazimisha.
Ila unajua siku moja East Africa TV admin wetu aliposti video mwaka 1980. Akaandika hili ni eneo la posta. Nenda kaitafuta utaiona. Aliposti good luck. Ile video ukiitazama, itazame katika maeneo engo nyingi sana sana. Kwa sababu mwaka 80 mimi nilikuwa na miaka 7 unajua. Kwa hata ufahamu kufuatilia mambo. Ukiitazama sasa hivi, cha kwanza utaangalia msongamano wa magari, utagundua kuna gari moja moja. Unaweza kuangalia miundombinu ilivyo, unaweza kuangalia usafi wa jiji. Unaweza kuangalia ukubwa wa majengo, ndo nadhifu wa miaka ile 80. Lakini angalia watu. Angalia watu wote, yani wote wanaokatiza. Andika tu Dar es Salaam miaka 80. Kwenye watu angalia kutembea yao, haraka yao, watu miaka 80, wale vijana sasa. Njoo kwenye mavazi yao. Hautaona mtu kwa upande wa wanawake aliyevaa nguo ambayo ipo chini ya kigimbi, kinaitwa kigimbi cha mguu, hautaona. Hautaona kabisa kabisa. Leo tunazungumza leo, yani tumefika eneo imekuwa ni sehemu ya maisha. Sehemu ya maisha kabisa kabisa kabisa. Sasa mkakati wa kukabiliana na mmomonyoko wa maadili huu, cha Kwanza ungefocus hapo kwenye nguo.
Mkakati wa kukabiliana na mmomonyoko wa maadili unaanzia katika ujenzi wa familia, lakini vivyo unaanzia katika malezi, lakini vivyo unaangalia hawa vijana wetu mwingiliano, kwa sababu unajua ukitazama dunia miaka 80 sio sasa dunia ya sasa hivi.
Of course.
Sawa? Dunia ya miaka 80 ndio ilikuwa dunia ambayo tunasema leo utandawazi sasa unaanza kuingia. Hata kompyuta ya miaka 80 sio sasa kompyuta sasa hivi. Kwa dunia ilikuwa ni dunia nyingine. Kwa sasa hivi vijana, unajua vijana sasa wamekuwa na hichi kizazi cha sasa wanaita generation Z. Wamekuwa wakiwa wanajifunza vitu vingi sana. Kuna mtu leo hii anataka kuvaa kama Rick Ross kwa mfano, kama Lil Wayne kwa mfano. Anamuona Instagram, anamuona Facebook, anataka kuvaa kama yeye. Anataka kuongea kama yeye. Kwa sasa ile dhana ya wanaita interconnected na interdependence, yani kuingiliana na kutegemeana katika ulimwengu wa utandawazi imekuwa ni kubwa zaidi. Watu wamekuwa wakijifunza kwa haraka. Sasa hoja ni kwamba hapa, hoja msingi, utandawazi umepelekea tamaduni za wenzetu kuwa na nguvu zaidi kuliko za kwetu. Sawa?
Mm.
Kwa sababu kuna utandawazi mnashindana hadi kuna kusambaza utamaduni. Lakini ukitazama sasa kwa mfano wasanii wao wamekuwa na nguvu kwa wasanii wetu.
Mm.
Yaani leo hii msanii wa Marekani anaweza kuinfluence vijana wa Kiafrika kuliko msanii wa Tanzania akainfluence vijana wa Kimarekani. Kwa hiyo utandawazi umekuja kuja kuinfluence hata tamaduni.
Mm.
Na nikwambie Mtei, wenzetu katika haya mataifa ambayo yameendelea,
Mm.
hawa wasanii wanatumika kimkakati. Movies zinatumika kimkakati. Kwa mfano, baada ya Wamarekani kushindwa vita na Vietnam miaka 80, wakatuletea movies za kina Chuck Norris.
Mm.
Wamarekani walishindwa vita miaka 87, hawakushinda ile vita ya Vietnam.
Mm.
Lakini wakaanzisha movies za kina Chuck Norris kuja kuiambia dunia kwamba sisi hatukupigwa, tulishinda. Na dunia nzima, nafikiri hata wewe umeziangalia hizo movie, Chuck Norris kwa tunazipenda, anapigana leo wa Vietnam msituni.
Mm. Mm.
Lakini kwa kweli wale Wamarekani walishindwa vita. Wasanii wao leo hii wamekuwa wakitumika kwa lengo la kupenyeza ajenda za kimagharibi, utamaduni, falsafa, itikadi. Kwa sasa imekuwa ni rahisi wao kwa sababu utamaduni wao una nguvu.
Mm.
Na jamii ambayo inaacha utamaduni wake, jamii ambayo inaenda kukopi utamaduni wa mtu mwingine, maana ni kwamba mwenzako ana nguvu kuliko wewe. Sasa namna gani sisi na nimeona jana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesomwa.
Mm.
Namna gani sisi tamaduni zetu zinakuwa zina nguvu, tunazipromote na tunazilinda, ni hoja msingi katika kutunza hilo swala la maadili.
Mm.
Sawa sawa bwana, mengi sana naendelea hapa. E bwana, kotini akituhumiwa kujifanya Spika Tulia Ackson.
Eh, alifanya
Au ni ujasiri unajua.
alikuwa na tapeli
Ni ujasiri. Dalali Charles Shirima, ni mtu wa kwetu.
mwanaume, yani mwanaume.
Mwanaume. Umri wa miaka 28. Bwana, unaona na umri hapa.
Shirima vipi tena?
Shirima anaone na kule kwetu ya mambo hajawahi kutokea kabisa.
Takuwa Tulia Ackson.
Shirima hajagi nyumbani Christmas, Mungu Yesu amemkuta.
Kama upo na Shirima kijijini mpaka kumbe ni Tulia Ackson huku mjini.
Unajua mimi huwa nikiona hizi kesi waga najiulizaga swali moja. Nikiona mtu mbaroni kwa kujifanya ni JWTZ au sio, kwa kutona sare labda za polisi, za trafiki, mimi najiuliza swali moja, hawa maafisa original sawa sawa, hivi je, wanaweza wakafanya haya watu feki wanafanya?
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukikutwa na sare za JWTZ kuna manufaa fulani unatafuta.
Mm. So wakati mwingine sio manufaa, ni urahisi wa kufanya vitu.
Umeelewa? Urahisi wa kufanya mambo.
Mm.
Sawa?
Kwa mfano kama yani trafiki, najua kabisa nikikaa barabarani pale yani siku nzima sikosi magari matatu yenye makosa. Nitamalizana nayo mwenyewe.
Hiyo muhimu kabisa.
Unajua kama nitapata magari matatu yenye makosa manne nitamalizana nayo.
Sasa issue ni kwamba mimi hawa wanaodakwa acha wadakwe, na polisi kwa kweli waendelee kuwakamata kwa sababu nia yao ni ovu.
Mm.
Mimi hoga najiuliza kwa hawa sasa original JW mwenyewe aliyeajiriwa mwenye namba hivi, Mungu amsaidie.
Mm.
Sawa sawa bana, kama alivyomuuliza Yohana Mbatizaji.
Mm.
Na sisi tufanye nini? Kwa sababu kama hawa feki tena wengine wanadaka washaka miezi kadhaa washapiga matukio. Sio hapo tu, madaktari, daktari unasikia daktari kumbe daktari feki.
Kenya alikutaga mtu kama miaka 20 na ngapi anafanya kazi za udaktari. Mpaka wagonjwa wanampenda.
Na sio daktari.
Yaani wagonjwa wameshampenda kabisa.
Na wengi walipona.
Na wengi walipona kupitia yeye.
Wengi walipona. Achana huyo. Kuna mwamba mmoja alikuta ni wakili feki. Kasha solve kesi za kutosha tu.
Kuna mtu solve kesi kibao. Na wateja anao wa kutosha.
Wateja nao wa kutosha.
Kumbe ni mtu, kumbe ni fake.
Simu zinaita.
Kumbe ni wakili feki.
Simu zinaita kumbe ni fake.
Simu zinaita. Sasa bwana Tulia Ackson amepandishwa kwa yani Dalal Chazi amepandishwa kwa tuhuma za kujitambulisha yeye ni spika wa bunge Tulia Ackson na taasisi ya Tulia Trust Foundation inayotoa mkopo wa kuanzia milioni 50 huko akijua taarifa hiyo sio kweli.
Hizi za kusema tunatoa mikopo zimekuwa nyingi sana. Siku hizi wanatengeneza mpaka video za mitandaoni za huyo kiongozi, wanazitumia AI.
Of course.
Anaonekana kama yeye ndo anaongea.
Hiyo kesi imemkuta mtu mmoja, tutakuja kumleta hapa.
Anaonekana kama yeye ndo anaongea kabisa. Kumbe wala hahusiki.
Anakupigia video call.
Wametengeneza kupigia video call, alikuwa anasema hii ni kweli kabisa. Kiongozi kumbe anakopesha kweli. Fuatilia, kumbe wametengeneza video. Yani jamani, mambo ni hatari sana haya.
Ni hatari sana, hatari sana. Sasa issue mimi pia nikiona hii mchungu huwaga ninajiuliza kiwango cha ujinga huenda ni kikubwa sana, kwa sababu hapa lipo mimi mamangu mzazi akinitumia ujumbe, sawa, akiniambia mwanangu naomba shilingi 50,000 hapo, yani mamangu mimi lazima nimpigie simu.
Kuthibitisha.
Jana mpigie simu.
Hata mimi siku hizi sifanyi hivi.
Ha?
Hata kama mtu namwamini sana, akinitumia ujumbe kwamba hebu nichekie sijui 10,000 20,000, napiga simu.
Hata kama na mnapiga simu.
Usipopokea hata kama ilikuwa bahati mbaya situmi. Mpaka upokee.
Kwa hiyo unaonekana haupo serious.
Sasa
Ni mpaka upokee. Mambo kutapeliwa haya.
sikiliza. Hiyo mimi inatokea kwa mama mpaka kwa wife. Sawa, lazima nipige simu tena, natafuta na password nyingine. Namuuliza vipi bwana Israeli yuko hapo, nataka niongee naye.
Sije kama ametengeneza sauti.
Sio kama kuna AI za sauti sasa hivi. Bwana mtoto wangu yupo, Israeli mtoto wangu jamani.
Level ya mwisho kabisa ya kutokuaminiana.
Hiyo ni bro, tumefika hapo sasa. Mtu sikiliza nikwambie, haya mambo nimeona kesi kama mbili tatu za hivi. Kuna mwingine ilikuwa ni nani, Kikwete, nani? Alikuwa Salma Kikwete Foundation pia. Feki ilitajwa. Tulia Ackson feki imetajwa. Kuna mmiliki mmoja wa mabasi ya mkoani yanaelekea kaskazini huko. Watu wanapigwa 30 30 za kushona sare ili wapate kazi. Na nimeshashuhudia watu wanapigwa, wasanii sasa hivi.
Watu wanaibiwa sana.
Unaona? Sasa hii ni kwamba mchungu, kiwango cha ujinga mimi na wasiwasi nacho bado kipo juu sana. Kwa sababu wewe hivyo Exaudi unaona kabisa eti Tulia Ackson anatoa mikopo 50,000 una kweli kabisa.
Kimeongezeka.
Alafu wakati wa kuapply, tuma kwanza 100,000, mnaendelea. Tuma mimi mmoja nimechati naye na message nazo hadi sasa hivi. Hata nikiendelea hapa.
Na anaendelea kuamini kwamba yuko mbioni kukunasa.
Anaendelea kuchati na mimi. Huyu hapa ni naye. Na ndio maana mpaka ngaja nikauliza jamani, haya mambo. Huyu hapa. Huyu hapa.
Haya bwana.
Ana chat kabisa.
Sawa, hawa ni miongoni mwa mambo ambayo pia magazeti yameandika. Bwana Tulia Feki. Bwana Shirima, na Shirima Tulia Feki.
Ana Shirima. Shirima, unajua Shirima anatufanya nini? Bwana, ukurasa wa 9 pale Nipashe, askofu wa Dayosisi ya Kaskazini KKKT Dr. Frederick Shoo amewataka viongozi wa dini katika akili zao kujishughulisha juu ya mambo matatu na namna bora ya kuishauri serikali kwa hekima.
Ushauri kwa hekima.
Wakati wanazungumza bana, kuna moshi jana ulitoka moshi mweusi, unajua? Moshi mweusi.
Mheshimiwa Mweusi inamaanisha pale bado.
Mambo hayajaiva. Mambo bado.
Papa bado hatuna.
Da, bwana, hii nafasi imekuwa ya kisiasa.
Hapana.
Nafasi imekuwa sensitive.
Ni utaratibu sana, utaratibu mzuri sana. Natamani hata utaratibu wa serikali uwe hivyo. Moshi mweusi na mweupe.
CCM inatulia mali inajifungia.
Pale
Nani kwenye INEC.
Tukishapiga kura tu tunaelekeza kamera zetu kwenye jengo moja la NEC pale, la Tume Huru ya Uchaguzi pale.
Mwasha moshi anakuwa yuko ndani.
Mwasha moshi kae ndani. Sisi tunaangalia kwa nje tu. Tunaona moshi mweupe tunajua tayari zishapata kura au zinakuwa ni au kunakuwa kuna mioshi ya rangi za vyama. Kwa hiyo tukiona rangi ya Chauma inapanda juu tunajua tayari
Ubwabwa
Chauma anaongoza.
Kuna nini? Na ukitazama kwa mfano katika hiyo issue ambayo amegusia ya moshi mweupe. Nilikuwa naangalia hapa makardinali ambao wanawakilisha mabara mbalimbali. Kwa mfano Ulaya ina makardinali 53 sawa na asilimia 39.
53.
Asia ina makardinali 23 sawa na asilimia 27. Amerika Kaskazini ina makardinali 20 sawa na asilimia 15. Amerika Kusini makardinali 17 asilimia 13. Afrika makardinali 18 sawa na asilimia 13 na Oceania makardinali 4 sawa na asilimia 3. Kwa hiyo jana katika mabara mbalimbali hao wale makardinali ambao wana umri chini ya miaka 80 walikuwa wanapiga hiyo kura.
3%.
Na nimeona Padri Kardinali Lugambo wa Tanzania naye alikuwa na hapa pale, naona ime trend sana mtazamo. Kwa hiyo nafikiri tunasubiri inaweza kwa leo moshi mweupe au haina muda.
Ile haina muda, yani itakapotokea ni hapo hapo. Kwa hiyo haijipi muda, si miezi mingapi, si siku mbili, si siku moja, hapo hapo itakapopatikana ndio.
Haijibu itapatikana.
Akikosekana wanaendelea kutafuta.
Watu naomba kwanza, lakini lazima kwanza uombe tenda kiimani.
Watu wana hili ni tendo la kiimani, hili unampata kiongozi wa dini dunia nzima ambaye
Unaongoza bilioni 1 watu bilioni 1.4.
atakuwa akitokea jambo anasikilizwa yeye kwamba hebu tupe busara zako. Huyo mtu lazima awe na level kubwa sana ya busara. Unampataje? Lazima utumie imani pia, wakati mwingine muombe sana. Ndio maana anajifungia, mnasali mnajifungia, nyie huku nje mnasali, mnasubiri, mnaangalia kwenye kijengo kile, kiona mnaamini basi.
Alafu ya sasa hivi imekuwa sensitive sana ama ni macho yangu? Sababu naona ufuatiliaji umekuwa.
Au utakuwa umeifuatilia sana, lakini zipo, yani ndio hivyo wanaofanya miaka yote.
Umefuatilia sana miaka yote na mitandao nayo imechangia sana.
Miaka yote wanafanya hivi hivi. Mtandao pia kipindi hiki imekuwa, kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kujua kinachotokea na kusema kinachotokea, kwa hiyo
Kwa kinachotokea. Imekuwa rahisi zaidi.
inakuwa rahisi zaidi kufuatilia hiyo.
Sawa sawa. E bwana, kwingineko kesi anayedaiwa kujeruhi kwa nyundo kusikilizwa maombi ya rufani. Yaani mchizi kajeruhi kwa nyundo. Unajua nyundo? Hivi unapata picha. Unajua nyundo lakini mwamba kajeruhi mtu na nyundo. Alafu unajua kwa nini kajeruhi? Mahakama Kuu Tanzania kanda Dar es Salaam Juni 17 mwaka huu inatarajia kusikiliza maombi ya kuongeza muda wa kukata rufani dhidi ya mfanyakazi wa benki Ibrahim Masahi anayetuhumiwa kumjeruhi jirani yake kwa nyundo kisa kushtakiwa na serikali ya mtaa kwa kutiririsha maji machafu. Masahi anatuhumiwa Januari 11, 2023 katika eneo la Mbezi Msakuzi katika wilaya ya Ubungo Dar es Salaam alimpiga Deogratias Minja kwa nyundo na kumsababisha kupata madhara makubwa katika mwili wake. Yaani mwamba alikuwa atiririsha maji, watu wakamfuata wakaenda serikali ya mtaa. Jamaa akasema, unaenda wapi kuna nyundo?
Akapiga.
Basi nyundo sijui ilikuwa ya wapi. Mpaka unajua nyundo alivyokaa siku mtu kapigwa nyundo.
Sio mchezo.
Haya bwana, Mwananchi wenyewe anasema vigogo Chadema kutoa Chauma, tumeshaizungumza, tutakuja kuizungumza vizuri baadaye pale.
Yes, baadaye.
Lakini pia nimeona taarifa ya sera mpya mambo ya nje ambayo inakuja na mwongozo wa masuala ya diaspora pia. Soma kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3. Kwenye Habari Leo ameandika Buriani Cleopa Msuya afariki da akitibiwa maradhi ya moyo kuomboleza siku 7. Alikuwa waziri wa mara mbili, waziri mkuu mara mbili. Tumeshaizungumza historia yake. Mbunge ataja kumbukumbu alizoacha Mwanga. Unaweza pia kuisoma kwenye ukurasa wa 8 wa Habari Leo. Uhuru pia wameandika Kiswahili ni tunu, anasema Kabudi. Lakini pia Kisu amekuwa naibu mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, ambapo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua mkurugenzi mkuu wa vyombo vya habari amemteua mkurugenzi mkuu wa vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi CCM Shaban Kisu kuwa naibu mkurugenzi wa mawasiliano pale Ikulu. Kwa hiyo bwana hongera kwake. Lakini pia Rais Samia ateua bosi mpya TANESCO, ahamisha ma-DC, utaisoma pia kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti la Uhuru. Lakini nimeona pia tuna ugeni Nimeona tuna ugeni tayari. Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Daniel Chapo amewasili nchini kwa ziara ya kitaifa siku 3 kuanzia tarehe 7 hadi 9 Mei kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Daniel Chapo.
Kwa hiyo tayari amekwisha pokelewa na atafanya ziara ya siku 3 nchini Tanzania.
Aha.
Karibishe bwana Chapo.
Chapo karibia sana marafiki yao.
Kutoka Msumbiji hapo. Msumbiji marafiki zetu, majirani zetu pia.
Majirani zetu.
Sasa bwana mhariri katika gazeti la Nipashe hapa kuna tahariri fulani hivi ameandika, anasema mnyukano wa kisiasa Arusha mjini hauna manufaa kwa upande wowote. Kwa mujibu wa mhariri hapa.
Ule mnyukano na nini?
Mnyukano nani Gambo na
Kuomba msamaha usiombe si nini? Ule ni mpaka nani? Mpaka Oktoba. Oktoba itaamua. Au wajumbe waingilie kati. Wajumbe wanaweza kaamua mapema tu bana, sisi wewe hatutaki.
Hatukutaki.
Sisi wewe basi. Unakuwa unapunguza nguvu.
Unajua huku Chadema wametumia akili sana kufukuta mapema, kwa sababu CCM kukianza kufukuta watakosa coverage. Kwa mfano nataka wahamie CCM katika kipindi ambacho kwa sababu CCM ni kawaida yake, chama chochote kilichopevuka lazima glasi zigongane kidogo. Hawa matarajio tunatarajia.
Na hakuna eneo ambalo mwaka huu utashuhudia mtifuano mkubwa kama CCM kwa masuala ya kuwania nafasi.
Sana sana. Ya kuwa nafasi.
Kwa hiyo
Kumetulia, lakini kila mtu anamsoma mwenzake. Yaani siku itakapo, kwa sababu sasa hivi CCM ameweka kidogo miongozo ambayo inawafanya wasubiri. Yaani sasa hizi miongozo yao mingi inawalazimisha usubiri,
watulie kwanza.
Usianze kampeni mapema.
watu usianze, tulia. Kwa hiyo siku atakapo anasisitiza kwamba
Na kila Wasira anapopita unapata picha, mbona kama mwaka huu hatucheki na wowote.
kwa hiyo maana yake siku akiruhusiwa kwamba anzeni.
Sasa ndo maana pia Chadema hawa wengine na hao waliotoka UD, waliotoka NLD kwenda ADC,
Umetoka nani NCCR?
NCCR, ADC pia nadhani timing yao nzuri ya kupata coverage, kwa sababu wewe fikiria G55 wangelianzisha baada ya bunge kuisha.
NCCR kwenda ADC. Kipindi hiki.
Maana baada ya bunge kuisha CCM sasa hivi wameongeza vigezo vya kupata mbunge. Mpaka watu wa shina wanaingia kama wajumbe chini kule.
Juzi nilikuwa nikizungumza na mkuu wa TAKUKURU Temeke, akasema hiyo pia ni miongoni mwa mapendekezo ambayo waliyatoa kwa kuzingatia kwamba kipindi kile cha wale wajumbe wachache ilikuwa ni rahisi sana kuwapenyezea tu wote kwa pamoja kwamba mko wangapi, tuko 20, basi tuwe 300,000 hii mpitisheni.
Chap chap.
Lakini anasema kuongeza idadi pia imewafurahisha mpaka TAKUKURU kwamba sasa hivi kuna watu wengi kiasi kwamba tunajua mgombea mpaka amudu kuwahonga wote ni kazi ngumu.
Kwa kweli toko
Ni kazi kubwa sana.
Kazi kubwa sana.
umejipanga.
Kwa sema ni moja pendekezo kwamba jamani hao ni wachache watahongeka, fanyeni wawe wengi. Kwa hiyo inapunguza pia kuhongeka wajumbe. Unajua wajumbe walionekana kama ni watu ambao wafanya maamuzi. Kwa lazima wagombea wadili nao kwanza kabla hawajaanza mapema.
Mapema.
Kwa hiyo kama wamekuwa wengi sana sana.
Sasa tunatarajia fukuto litatokea pia sisi. Yaani huwezi kuwa na chama kikubwa ukajiendeendea tu.
Of course ni must, lazima itakuwepo hiyo.
Hata huku kwa mzee Hashim Rungwe kama jamaa wataenda nacho kikikua, mzee Rungwe atatoka mahakamani, mimi kuna watu siwaelewi humu ndani, wamekuja wamenikuta wanaleta mambo.
Kwa nini Chauma inatajwa sana? Kwa nini chama kimeingia kwenye title nyingi sana yani?
Of course mzee amekibrandi na usichukulie poa kabisa.
Na watu wafahamu, juzi pia kwa TAKUKURU akaniambia miongoni mwa mambo ambayo yanamchanganya Mzee Rungwe ni sheria mpya ya rushwa ambayo sasa hizi inaeleza wazi kwamba kumpa mtu chakula wakati unamshawishi akuchague ni rushwa.
Inatafsirika ni rushwa.
Akaniambia katika vikao vyetu, najua TAKUKURU alifanya mkutano na vyama vya siasa juzi.
Of course.
Sasa miongoni mwa misimamo ya Rungwe ambayo mpaka tunaondoka analalamika, anatuomba tufikirie, ni hilo la
Kuhusu ubwabwa.
Babu.
ubwabwa, kwamba hilo linaathiri sera yangu moja kwa moja. Linaondoka na sera yake moja kwa moja. Kwa hiyo
Unajua mimi nakwambia
Sema jua kwa watu wa mikakati wa Chauma nafikiri na umetumia akili kubwa sana katika kupanga hiyo taswira ya chama mbele ya wananchi wa Tanzania.
of course sana. Kwa sababu
Ukisikia Chauma unasikia ni ubwabwa.
ubwabwa. Sasa ubwabwa sasa hizi sasa hautakiwi kutolewa wakati unawaomba watu kura.
kuna
Hiyo ni rushwa.
Kwa hiyo stendi watu sasa hivi watakula ubwabwa.
Sasa hivi watu watakula kwenye kampeni. Ni rushwa.
na of course kama ulivyosema mikakati ya watu wa Chauma kisera, hawa ni watu wa kupongeza sana.
Sana.
Kwa sababu ukitazama nguvu ya soko, tulikuwa na chama hapa juzi kinasema Sera yao ni ardhi na nini?
Nakumbuka ilikuwa ni
Ardhi sijui na nini nini, sijui sau wale.
kama South SK kama hicho, wana sera yao ya ardhi.
Wanasema ardhi. Ukitafuta wengine sijui maendeleo ya watu.
Uchumi si wa soko, uchumi soko huria. Sera ngumu hizo kwa Tanzania.
Uria. Sasa
Lakini ukisikia ubwabwa.
Ubwabwa ni kitu kirahisi.
na ubwabwa Mzee Rungwe ameikomalia.
Swala la kula.
Unajua alishika nafasi ya 4 kiurahisi, eh? Enzi za Lowassa kama sikosei. Kamata nafasi ya 4 na alikuwa anapata watu.
Watu wale. Yaani nakwambia watu wale kwanza.
Hata kipindi cha Lissu 2020.
Nakwambia watu wale kwanza.
Watu wale, watu wapite
Watu
Nakwambia hata kwenye
ubwabwa.
wana njaa.
mikutano ukienda ukiongea watu wanakusikiza, hawajala kwanza, wale kwanza ndio mwanze
Yaani simple politics yani.
Watu wale kwanza ndio tuanze kujadili maendeleo.
Sasa ambacho sipati picha, kuna samwa watakaohamia wengine nimeona kama ni wanaharakati.
Sasa kula swala la ubwabwa kweli.
Hivi mwanaharakati unaenda kupiga kampeni ubwabwa?
Wala tutarudi hapa kwa ajili ya lenzi, lakini baadaye baadaye tutakuja kuzungumza vizuri masuala haya yote ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Samson Chazi yuko hapa, Godfrey pia Mchungu pia yupo. Unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Fuatilia pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa kupitia EastAfricaRadio.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
97.7.